Mwanga. Unataka hao wanawanga. Kwa hiyo upande wao ni wachawi.
Bibi yake mchawi sana.
Bibi yake ni mchawi sana. Kwa hiyo na wewe ulipandikizwa akakaa peke yake.
Na tuliambiwa hivi atoke kwenye ndoa yake aanze kuishi peke yake, afu ndo kazi nzuri. Sasa hivi na tulimtoa na sasa hivi tena yuko kwa mwanaume, tunataka tumtoe kwa sababu tuliambiwa tukimiliki sisi ataenda kumilikiwa na mwanaume.
Mlitaka atoke kwa mwanaume, mlimtoa.
Sasa huku
Mkimiliki nyie, hatakiwi kumilikiwa na mwanaume,
eh, akae peke yake tufanye kazi vizuri. Sasa hivi
akae peke yake ili mfanye kazi vizuri. Kwa akiwa peke yake ndio atawanga vizuri,
yaani ndio maagano yetu sisi, tuanze akae peke yake.
ndio maagano yenu.
Sasa ameolewa, alivyoolewa tena ndio tukaanza kumsumbua, tunataka
Alipoolewa umeanza kumsumbua.
atoke kwenye ndoa yake.
Kwa hiyo yule mwanaume aliyemuoa sasa hivi mnataka mtoe. Mnatumia njia gani kumtoa? Mnatumia mbinu gani kumtoa?
Tunakuwa tunamuuguza mwanaume naye achoke,
Mnakuwa mnamuunguza mwanaume.
tunamuuguza mwanamke ili mwanaume achoke. Siku nyingine anakuwa mwanamke mkali, hataki kumsikiliza mume wake ili mwanaume amwache.
Kwa hiyo anakuwa anaugua mwanamke ili yule mwanaume achoke, na anakuwa mkali mwanamke ili mwanaume amwache.
Kifua
Anakuwa mkali kwa nini?
ili mwanaume amwache ili akae peke yake, tunataka akae peke yake.
Mnataka akae peke yake ili afanye kazi yenu. Ndio maagano yenu ya kichawi. Hayo maagano mliyafungia wapi?
Kwenye kaburi, makaburini, majalalani, makaburini, majalalani, njia panda, ziwani.
Makaburini, majalalani, njia panda, ndio mlifungia huko maagano hayo.